Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming language, na video hii ya leo tutakwenda kufahamishana namna gani ya kuondoa hii backslash n ama tunasema escape sequence ambayo inakuwa ipo katika data zinazotoka katika faili zetu. Tunafahamu tunapoingiza data kwenye file backslash n ni muhimu sana. So kuna muda complication husababishwa na hii backslash n kuwepo mwishoni mwa string ambapo huwa returned kutoka katika method ya readline. Tulipokuwa tunatumia hii method ya readline kuweza kuread kile kilichomo ndani ya file ambayo inaenda kuread line moja kwenda nyingine, kuna complication huweza kujitokeza kwa sababu tu ya hii ya backslash n. Kwa mfano tuliweza kuona katika output ya programu yetu hii hapa ambayo tuliweza kufanya nayo kazi katika video ya nyuma huko, tumeshajifunza tulipokuwa tunaandika data zetu katika file na baadaye kuja katika programu hii na kuread line moja kwenda nyingine katika faili yetu, tukaona kuna blank line ambayo inajitokeza katika ile output yetu, na hiyo inasababishwa na hii slash n ambayo inakuja pia tunapo read ile line katika faili yetu kuja katika programu yetu. Kwa mfano, acha niweze kurun ni kuonesha hicho ambacho nakiongelea hapa. So nita run na unaona imetoka line ya kwanza, lakini pia ikatoka blank line space, hapa kuna line ambayo imeachwa, lakini then ikafata line ya pili, ikaachwa line nyingine, ikafata line ya tatu na ikaacha line nyingine. Sasa hii blank line husababishwa na ile backslash n escape sequence ndio ambao husababisha. So ni muhimu sana kuweza kuzingatia na kufahamu kama unaposoma line fulani katika faili yako huwa inakuja na ile blank line, I mean ile backslash n inakwenda kusababisha kuachwa kwa mstari katika ile output yako. Sasa ili kuweza kuondoa hilo ndio kitu ambacho leo tutakwenda kujifunza. Kuna method ambayo tutaitumia ili tutakapo read data kutoka katika file moja kwa moja zisije na ile backslash n ambayo inasababisha blank line. Na tunafanya hivi kwa sababu hii backslash n ni muhimu inapokuwa ndani ya file, kwa hiyo ni lazima tuweze kuitumia katika faili zetu. Sasa ili kuweza kuiondoa ni pale ambapo tunasoma hiyo data kutoka katika file kuja katika programu yetu, basi tutengeneze scenario ambayo itakwenda kupelekea backslash n kutozingatiwa na kutoa output as output bila ya blank line yoyote. Sasa katika string ndani ya programming language hii ya Python kuna method ambayo inatumika kuweza kuondoa character za mwisho katika string yako, na method yenyewe inatambulikana kama ni strip. So method hii inaitwa strip ambayo tutakwenda kuitumia leo katika video hii, na rstrip ndio ambayo tutaitumia sisi kwa sababu tunahitaji kuondoa ile character ya mwisho katika string yetu upande wa kulia. Okay? Na ukiangalia hapa nimekuwekea mfano, tupo na variable yetu ambayo imehifadhi John Gabriel slash n, ambayo hii kama unavyoona mwisho kuna hii slash n, lakini baadaye variable hii ya name ikawa assigned na method hii ya rstrip ambayo argument yake tukapitisha kile ambacho tunahitaji kwenda kukiondoa katika string yetu hii hapa ya name, na hiyo itakwenda kupelekea hii backslash n kuondolewa, na moja kwa moja sasa hivi name itahifadhi tu hii John Gabriel. So wacha niweze kuonyesha mfano mdogo hapa ili tuweze kuelewana vizuri. Tutakwenda kutumia faili yetu ile ambayo tulikwisha itengeneza huko nyuma katika video zilizopita ambayo ni ya philosophers.txt. Hapa kuna value humu ama kuna line humu ndani ya hii file. Tutakwenda kuitumia faili hii kwa ajili ya kufahamishana vizuri zaidi kwa kutengeneza simple program hapa ili kuweza kuelewana hiki ambacho tunakizungumza. So programu yetu itakwenda kusoma hizi data ambazo zinapatikana katika hii faili ya philosophers.txt. Kwa hiyo itaenda kusoma kwa kutumia method ya readline, na baadaye tutaweza kuondoa, kabla ya kutoa output, tutaweza kuondoa ile slash n ambayo pia itakuja kwa kupitia method ile ya readline kutoka katika faili yetu. So moja kwa moja tuanze kwa kutengeneza, kudefine function yetu ya main kama kawaida, na function hii ya main ndani yake ndio itakusanya hivyo vitu ambavyo tunakwenda kuvifanya leo katika programu hii. Kitu cha kwanza, wacha tuende tuka open file yetu, na faili ambayo tunahitaji kui open ni philosophers.txt ambayo tayari tupo nayo, lakini hapa tutakwenda kutumia mode ya R kwa sababu tunaenda ku read only, hatuendi kuandika kitu. Okay, so nitatengeneza variable ambayo itakwenda ku reference ile file object. So infile variable yetu ambayo ni sawasawa na open, then ndani ya hii function yetu ya open, kumbuka tupo na argument mbili. Argument ya kwanza ni ile path ya kufika katika faili ambayo unahitaji kwenda kuread kilichomo. Kwa hiyo mimi path yangu nitacopy tu hapa katika program iliyopita huku, nitakuja nitapaste hapa, then nitaweka koma na kumalizia na argument ya pili ambayo ni mode. So nitaweka mode yangu ya R ambayo nakwenda kuitumia katika program hii. So kwa kuandika mstari huo tayari tumeweza kuopen file yetu, na moja kwa moja sasa twende tukaread zile line tatu ambazo zinapatikana katika hii file ya philosophers.txt, John Locke, David Hume na Edmund Burke. So wacha tuweze kuread kwa, tutakuwa na line ya kwanza, tuite variable yetu hivyo line 1 itakwenda kuhifadhi line ya kwanza katika faili yetu. Jinsi ya kuread value ama data kutoka katika file, tunatumia variable yetu ya infile kuweza kureference ile file object yetu, na ika dot method yetu ya read line, then tutakuwa tumemaliza kuweza kusoma line ya kwanza. Nitacopy tu hii, nitapaste hapa, nitabadilisha tu hii itakuwa ni line 2, then hii itakuwa ni line 3. So hapa tayari tumeweza ku read zile line zote tatu, na line ya kwanza itahifadhiwa katika variable hii ya line 1, line ya pili itahifadhiwa katika variable hii ya line 2, na line ya tatu itahifadhiwa katika variable ya line ya tatu hii. So hapa tayari tumeshavuta, lakini sasa hapa inakuja na zile backslash n pia. Kwa mfano nikiprint hapa kabla ya kuweza kuondoa zile backslash n nikuoneshe. So print, na hapa wacha ni print line 1, okay, na hapa nita print line 2 kama hivi, na nita print na line 3. Kumbuka hapa bado hatujaondoa ile backslash n ambayo pia inakuwa inasomwa tunaposoma data kutoka katika file kwa kupitia method hii ya readline. So acha niweze kurun hapa program hii. Okay, haijatoka output kwa sababu bado main function yetu hatukuiita huko chini, ndio maana haijafanyiwa execution. So acha tuite main function yetu. Okay. Then wacha tu run. Umeona ilichoenda kutoka ni John Locke, alafu ikaacha blank line, ikatoa David Hume, ikaacha line nyingine, ikatoa Edmund Burke, ikaacha line pia. Hii ikionyesha kuwa katika hii method ya read line pia imeenda kuread na ile backslash n ambayo inapatikana katika faili yetu katika kila line. So ili kuweza kuondoa jambo hilo na tuondoe hiyo backslash n itoke output as output, hakuna space ambayo tunaihitaji. So moja kwa moja kabla ya kuprint tutumie method ya rstrip kuweza kuondoa backslash n katika hizi value zetu ambazo zimo katika line 1, line 2 na line 3. So nitaanza na line 1 sawa sawa, nitaweka line 1 dot rstrip, alafu humu ndani tutaweka kile ambacho tunahitaji kwenda kukiondoa ambao ni backslash n. So nitacopy tu kurahisisha, control C, control V, control V. Hii itakuwa ni 2, okay, hii itakuwa ni 1, then hii itakuwa ni 3. Then baada ya hapo sasa hivi tayari itakwenda ku read line ya kwanza, itahifadhiwa katika variable hii ya line 1, ita read line ya pili, ita read line ya tatu. Lakini kumbuka itakapo read data yetu kutoka katika file itakuja na slash n pia, ile escape sequence. Sasa hapa tunakwenda kuondoa, tumeweka line 1 sawa sawa na line 1.rstrip backslash n kuweza ku remove ile character ya mwisho katika string yetu ya inayopatikana katika variable ya line 1 ambayo ni backslash n. So itaondoa katika variable hii ya kwanza, baadaye itakuja kuhifadhi hiki ambacho kitapatikana hapa baada ya kuondoa backslash n, kwa hiyo haitokuwepo tena. Then mwisho wa siku tukaja tukaprint huku mwisho line 1, line 2, line 3 ambazo ni hizi hapa tulizo print hapa, sio hizi za huku juu. Za huku juu bado backslash n ipo, lakini hapa hizi ambazo tumezipata hapa backslash n zimeshakuwa removed katika string zetu. So sasa hivi nikirun hapa, umeona John Locke, John Locke, John Locke zimetoka. Lakini kwa nini imetoka John Locke zote? Kwa sababu tumekopi na kupaste. Ni kitu ambacho kama beginners hutakiwi pia na wewe kuweza kukifanya hichi. Kama hivi ambavyo unaona unakutana na error hizo, maybe kama bado hujakuwa fit katika programming inaweza ikakushinda kwa muda huo kuweza kusolve. Kumbe umekopi na kupaste lakini hukubadilisha humu. So acha tubadilishe hapa 2 na hapa tuweke 3. Okay. So taran sasa hivi umeona John Locke, David Hume, Edmund Burke, na ukiangalia hakuna space ambayo imeachwa hapa, hakuna blank line kwa sababu tayari tumesha remove ile backslash n katika hiyo string yetu ambayo imetokana na faili yetu kule tulipoenda kuread. So simple kama hivyo jinsi ambavyo utaweza kuondoa hiyo backslash n escape sequence katika data ambazo utakuwa unazisoma kutoka katika file. Asante sana, sina la ziada leo. Natumai umeweza kujifunza japo kitu kidogo, lakini kina umuhimu sana katika programming language hii ya Python. Ni muhimu kuweza kukielewa. So like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Usiache kusubscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe na kugonga alama kengele kuweza kupata notification ili kuweza kupata mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. So mimi na wewe tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine ambapo nadhani tunaingia katika ku-add value ama data katika file, lakini bila ya kufuta zile data zilizokuwepo katika faili hiyo. So tukutane katika video hiyo ambayo inafuata.